Asifiwe. Bwana apewe sifa. Amen. Karibuni sana katika ibada ili tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametulinda kwa wiki nzima na leo kufika katika nyumba yake kuja kumpa heshima kwa ajili ya kumwabudu. Na tuanze ibada yetu sasa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutapokezana Zaburi ya 54. Zaburi ya 54 aya 16 hata ya 23. Biblia zetu za Umoja ukurasa wa 588. Zaburi ya 54 aya ya 16 hata ya 23. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa.
Jioni, asubuhi na adhuhuri nitatazama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
Zaburi ya 55 aya 16 hadi 23. Zaburi ya 55 16 23. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa.
Jioni, asubuhi na adhuhuri nitatazama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi.
Mungu atasikia na kuwajibu, ndiye yeye akaaye tangu milele. Mageuzi ya mambo hayawapati hao walio hawamwachi Mungu.
Ameanyoosha mkono wake awadhuru waliopatana naye, ameliharifu agano lake.
Kinywa chake ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni pamba wazi.
Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Nawe, Ee Mungu, utateremsha watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumaini wewe. Amen.
Tushukuru kwa ajili ya watoto wetu. Tuombe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya sisi watoto wako. Umetupenda upeo, nasi tumefika katika kanisa lako kuja kukuabudu, kukupa heshima na kutambua kwamba wewe ndio uliotuumba. Hatukuja peke yetu, tumekuja na watoto wetu, tunawakabidhi katika madhabahu yako takatifu. Uendelee kuwatunza na kuwabariki, ukawaepushe na magonjwa na laana na mikosi siku zote, waendelee kukutegemea wewe. Hata wanapotoka hapa kuingia katika ibada yao takatifu, tunaomba utume Roho Mtakatifu kwa ajili ya walimu ili wakawafundishe neno la kweli ambalo litawasaidia watoto hawa katika maisha yao. Tunaikabidhi ibada yetu hapa Msakuzi. Tunapoanza, tunaomba Roho Mtakatifu uwe katikati yetu, katika neno, katika liturujia, katika nyimbo na katika uratibu wa ibada nzima. Mungu katushike na kutubariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi washarika. Tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atakuhesabia kuwa hana hatia mtu atajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase.
Waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alichonacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, na tufungue mioyo yetu sasa ili tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kiti
chako cha
rehema
nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
Imba Yesu,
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 Yesu, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi ni maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Wapendwa washarika wa mtaa huu wa Msakuzi, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu
Zaburi na antifoni, tunaendelea na ile ya Utatu Mtakatifu, kurasa 290, vitabu vikubwa ukurasa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza.
Neema